Mama yake marehemu ambaye ni baba ya watoto wawili mwenye umri wa miaka 41 amesema hali hiyo ulipalilia mzozo wa mara kwa mara na kusababisha mke wake ambaye ni msusi kurejea kwao siku chache zilizopita.
Bui kukunywa na anaendelea tu hivyo mpaka jioni, na anaporudi na anaanja machokozi kwa bibi, na bibi yake anafanyanga kazi ya usushi, aondoki wala afanye nini.
Ni kisa ambacho kimewasikitisha wenyeji ambao wametoa wito kwa serikali kuwasambazia watu chakula, watu walioachishwa kazi na familia zao zisizojiweza ili kuzuia vifo zaidi.
Tusiona hata kama hata sio corona peke yake, shida ni mingi. Unapoona shida jaribu kutuliza, lakini tena drugs pia ni kama drugs pia inasumbua. Tafadhali, kama ni drugs ukunywa vitu ingine ingine hii ama mambo ingine ingine hiyo ama ya kuvuta hiyo, ningependa kuomba vijana wenzangu, tafadhali tuachane na hiyo.
Chifu wa kata ya Matisi Janet Wekesa ameshauri wanandoa kutafuta ushauri na saha wanapokumbwa na zogo la mawazo badala ya kujinyonga.
Anaitwa Charles Nyongesa, ameaga na amejiweka kitanzi. Nilipigia OCS wa Matisi station, wakakuja hapa. Tumekuja, tumechukua mwili, amepelekwa mochari.
Mwili ulipelekwa kuhifadhiwa katika chumba cha maiti ya hospitali ya Level 4 huku uchunguzi ukiendelea. George Njoroge, K24, saa 1.